Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo na karibu katika idhaa ya da'wa ya MBTV, Muhammad Bahero Online Television. Tupo katika ratiba zetu za da'wa mtaa kwa mtaa, kipindi hewani siku ya leo. Je, mtu akichemua, yani akipiga chafya, ni jambo gani ambalo anatakiwa kulisema, na yule ambaye yupo karibu yake ni kitu gani anaweza kumjibu kwa mujibu wa sheria na mafundisho ya dini ya Kiislamu? Kana mimi karibu kabisa kufuatilia kipindi chako hichi katika MB Television. Mimi ni wako Hamid wa MBTV. Tusonge tukiona ni nani anaweza kutupatia majibu yetu sahihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah bro.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Acha nianze na ustadhi mkubwa mkubwa hapa. Bwana, mimi naitwa Hamid Al-Haythami wa MBTV, Muhammad Bahero Online Television. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Hassan.
Hassan nani?
Hassan Omar.
Tuko na ndugu yetu Hassan Omar. Kipindi hewani ni DAA'WA mtaa kwa mtaa. Tunapita tukiuliza masala tofauti tofauti yanayoambatana na dini ya Kiislamu. Yule ambaye atajibu maswali haya kwa ufasaha kabisa tutampatia zawadi, na yule ambaye atashindwa kujibu maswali yetu hatumpigi, hatumzomei wala hatumfanyi chochote kibaya, tutamuelimisha, lakini pia tutampa zawadi. Hii ina maana moja tu, unapata swali vizuri tunakupa zawadi, na unakosa tunakupa zawadi pamoja na elimu. Uko tayari
Naam.
kabisa?
Naam.
Fungua bongo, akili na kila kitu. Sasa swali linakuja.
Bismillah.
Bismillah. Swali hewani ni hili: iwapo Muislamu au mtu akichemua, yani akipiga chafya, ni jambo gani anatakiwa kusema? Kisha yule aliyo pembeni yake ni kitu gani ambacho atamrejeshea kwa maneno kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu?
Kiislamu tunasema arhamkallah. Yule ambaye yuko kando yeye sema arhamkallah. Na wewe pia sema alhamdulillah.
Nani anaanza sasa?
Inaanza wewe kwanza.
Hebu tufanye ndio umechemua hapo. Hebu chemua.
Sasa ile alhamdulillah, nashukuru.
Alafu huyu anasemaje?
Yarhamkallah.
Sauti.
Yarhamkallah.
Kwa hiyo ukichemua asema alhamdulillah.
Naam.
Kisha huyu anasema yarhamkallah.
Arhamkallah.
Alafu wewe wasemaje tena?
Mimi ni hivyo, alhamdulillah.
Imeisha hiyo.
Siwezi jua mengine mengi najua hapo alhamdulillah, na kama yuko ndogo sema arhamkallah.
Jina nani vile?
Hassan Omar.
Hassan Umar, Masha Allah. Haya ni mafundisho ya dini ya Kiislamu. Mtu akichemua anasema alhamdulillah, aliyoko pembeni anasema yarhamkallah. Haya ndiyo mafundisho ya dini ya Kiislamu. Mimi nitakuongezea ya tatu. Ukisema alhamdulillah, kisha mwenzako akisema yarhamkallah, wewe unatakiwa useme yahdikumullahu wa yuslih balakum. Unasemaje? Unasemaje? Umefunga?
Nimefunga, naam. Mazito.
Wewe unasema alhamdulillah, huyu anasema, kisha wewe unatoka usemeje?
Arhamkallah.
Sema ujiue.
Nyie muonaje, amepata swali amekosa?
Amejaribu.
Amejaribu, hajapata, lakini amejaribu. Amejaribu vizuri kabisa.
Amejaribu vizuri.
Kwa hiyo mnaonaje, tumnyime?
Mpe zawadi yake.
Mimi kwa sababu amejaribu nitampa zawadi ya kukosa swali kwa sababu nimemuelimisha ziada ya maneno, sawa?
Naam.
Okay, kama nilivyokuahidi basi mimi sina khiana kwa sababu MB Television tunakwenda na ahadi na tunatimiza kilichopo katika ahadi zetu. Hii ni bahasha mbele yangu, kamata kwa mkono wako wa kuume, soma kilichoandikwa juu ya bahasha.
Muhammad Bahero Television.
Bismillah. Hebu fungua, chungulia kilichomo ndani.
Bismillah.
Ndo kachungulia.
Shukran.
Umechungulia?
Nachungulea.
Kinakufurahisha?
Alhamdulillah wazuri.
Kizuri.
Alhamdulillah.
Ungepata swali unadhani ingekuwa ngapi hiyo?
Iko nzito lakini mimi nime fight. Alhamdulillah, nashukuru.
Mashallah, hii ni Barsheba ndani ya jiji la Mombasa, na huyu ni ndugu yetu ambaye ametujibu maswali yetu ya mtu akichemua Akipiga chafya ni kitu gani anatakiwa kusema kwa mafundisho ya dini ya Kiislamu? Na amesema kwamba unasema alhamdulillah, na aliyoko pembeni anasema yarhamkallah. Sasa tuone ni nani ambaye anaweza kutupatia hili jibu kwa ufasaha kama vile ambavyo yeye alijaribu katika mtaa wetu huu. Tuangalie mwingine ambaye anaweza kutufaidisha ziada. Kaa nami, usikae mbali na TV yako ili upate kujua ni nani ambaye anaweza kutujibu kiufasaha. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Masha Allah, wanasema ukiona nyuso zimefurahika ujue nyoyo zimekunjuka. Vipi hali ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Hamid Al-Haythami wa MBTV, Muhammad Bahero Online Television. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Abdulaziz Muhammad.
Abdul Aziz Muhammad, kutoka mtaa gani ambao uko sasa?
Hapa ni Kagujo.
Kaguru.
Kagujo.
Kagujo.
Ah,
Mashallah, ya jamaa, hii ni Kagujo, nadhani iko ndani ya Barsheba. Okay, Muhammad Bahero Online Television iko mtaa kwa mtaa ikifanya dawa. Kipindi hewani inaitwa DAA'WA MTAA kwa Mtaa, na tunauliza maswali kadha ya dini. Yoyote ambaye atajibu swali kwa mujibu wa sheria, vile ambavyo swali linahitajika kujibiwa, basi tutampatia zawadi nzuri sana na lukuki ambayo atafurahika jioni ya leo. Na yule ambaye atakosa lile swali ambalo ataulizwa, basi hatopigwa pia, wala hatozomewa, wala hatobunwa kama anavyobunwa kwenye kera namna hii, lakini tutamuelimisha na tutampatia zawadi pia. Uko tayari?
ndio. Naam, ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Uko hadhir?
Ah, ndio.
Basi sawa, mimi nitakuuliza swali. Swali ni hili: iwapo mtu akichemua, akipiga chafya, kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, anatakiwa kufanya nini? Na yule ambaye yuko pembeni yake anatakiwa kufanya nini?
Kuna dua wafaa useme.
Dua gani?
Kama mimi si kimimi kichemua sio? Naweza sema alhamd, yani hakumullah, sio?
Wasemaje?
Hakumullah.
Akumullah.
Eh.
Ukichemua.
Eh.
Wasemaje tena kwa sauti?
Alhamdulillah. Alafu ule mwenye kama mfano yuko kando aweza sema hiyo hiyo ya kando sasa.
Ipi?
Hakumullah.
Akumullah. Mashallah, jina nani?
Abdulaziz.
Uko tayari mtu yote akusaidia hapa?
Eh.
Radhi kabisa.
Eh.
Msaada unaenda kwa nani?
Kwa shekhe wangu hapo.
Una uhakika wa kuangusha?
Aniangushi.
Bismillah, ngoja tuone shekhe wake, maana amempa jina la shekhe wake. Naam, shekhe wake, salamu alaikum.
Aha, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani shekhe wake?
Nasir Abubakar
Nasir Abubakar. Swali umelisikia?
kabisa.
Twende hewani.
Huyu mfano akichemua atasema alhamdulillah, alafu mimi nikiwa karibu yake nitasema yarhamkumullah.
Alafu aliyechemua tena atasemaje?
Aliyechemua tena yeye mwanzo atasema alhamdulillah, alafu mimi nitampokea na hiyo yarhamkumullah, alafu tena yeye kurudi labda aseme tena hiyo.
Alhamdulillah.
Kabisa.
Shekhe wake huyo. Shekhe wake, unadhani kuna mtu mwingine anaweza kusaidia?
Wako pengine
Mbona watu wanaweza kuchomoka? Kumbuka swali ni la shekhe wetu.
kabisa kabisa,
Angepata ningempa zawadi, amepata. Angekosa ningempa zawadi. Amekuchagua wewe. Sasa wewe unadhani nani anaweza kutusaidia?
yoyote.
Nani? Yuko wapi? Sheikh Abbas. Salamu alaikum alim. Sheikh wangu, kama itakupendeza na kuomba dakika moja. Vijana wamekupointi, wamesema wewe ndio shekhe wao. Bismillah. Sheikh Abbas. Usiangushe bwana hiyo, mimi nitakufuata. Bismillah. Bwana namfuata. Naongea naye bwana. Kwa ruhusa yako. Salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi?
Vipi hali?
Heri, nashukuru.
Bwana, mimi naitwa Hamid Al-Haythami wa MBTV, Muhammad Bahero Online Television. Kipindi hewani ni DAA'WA MTAA kwa Mtaa. Tumefika katika mtaa wenu na tumekutana na watu ambao tunaweza kuuliza masala fulani za dini. Iko hivi: ukiulizwa swali ukalijibu kwa mujibu wa sheria vile inavyotakikana, utapewa zawadi kwa kujibu lile swali. Lakini ukishindwa haupigwi Wala hauzomewi, pia utapewa zawadi na elimu juu. Yani unapata vitu mara mbili. Ukipata ni zawadi, ukikosa ni zawadi pamoja na elimu. Swali langu li hivi, nadhani uko tayari.
Niko tayari.
Bismillah. Swali ni hili. Iwapo mtu akichemua, kwa mujibu wa dini yetu anatakiwa kusema nini?
Mtu anapochemua, unasema mtu anapochemua, yeye anasema nini?
Yani ndo che. Wasemaje?
Anasema alhamdulillah,
Alhamdulillah. Kisha mimi ndo niko pembeni yako, nataka kusemaje?
anasema yarhamkallah, yahdikumullah wa yaslih balakum,
Halafu wewe Allah. Yahdikumullah.
wa yaslih balakum.
Umesema ito nani?
Abbas,
Abbas. Mashallah, mabruk. Yani katika watu wote waliokuvisha kilemba cha ushekhe, basi wewe ndio shekhe wa mtaa.
alhamdulillah, nashukuru kwa hilo.
Wajisikiaje kupata swali zuri la dini?
Alhamdulillah, nashukuru,
Safi kabisa.
niko sawa tu.
Je, ungekosa ungejisikiaje?
Hangekuwa rahisi hivyo.
Kukosa. Basi inshallah jioni ya leo nimekuahidi nitakupatia zawadi kwa kulipata swali hili, na bila khiana nitakupatia zawadi. Waliokupointi wanafunzi wako, ukiona zawadi mgawane, hiyo ni ya kwako, lakini wewe umepata swali hili, basi nitakupatia zawadi kwa mujibu wa ahadi zetu tulizozitoa. Na zawadi yenyewe hii ni bahasha. Ikamate. Kisha tusomee kilichoandikwa juu ya bahasha.
Muhammad Bahero Television.
Muhammad Bahero Television. Chungulia ndani kiasi.
Wewe ndio, shukran.
Nzito nyepesi.
Zawadi yote unayopatiwa huwa madamu ni hidaya umepatiwa ni nzito.
Mashaallah alaika. Hebu tuambie una lipi la kumwambia Sheikh Muhammad Bahero kuhusiana na harakati hizi za dini anazozifanya mtaa kwa mtaa na zinginezo?
Kwanza sisi tutamwombea Mungu ili aweze kulifanikisha zaidi hili jambo, maana ni jambo zuri na jambo la kheri.
Naam, ziada?
Ziada sisi letu kumwombea Mungu, ni shekhe wetu na ni channel ambayo tunaifuatilia, kwa hivyo tunamwombea Mungu tu.
Basi ziada, mimi nataka uambie watu, waambie msisahau kusubscribe Muhammad Bahero TV.
Pindi mtu anapoingia katika hii Muhammad Bahero Television asisahau kusubscribe.
Mashaallah, ya jamaat alkhair, huyu ndugu yetu amevikwa kilemba cha ushekhe na amejua kujibu maswali. Tuangalie ni nani ziada anaweza kutujibu maswali yetu. Shukran kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu inshallah. Karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Nzuri tu kabisa, fresh kabisa.
Mambo safi. Bwana, mimi naitwa Hamid Al-Haythami wa MBTV, yani Muhammad Bahero Online Television. Wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Muhammad.
Ali Muhammad.
Naam.
Mashaallah, kipindi hewani ni dawa mtaa kwa mtaa. Muhammad Bahero Online Television wanapita mtaa kwa mtaa wakifanya dawa kwa vijana wa Kiislamu.
Naam.
Na hapa ghafla nimekutana na wewe, basi naomba nikufikishie dawa yangu. Uko tayari?
He, naam, niko tayari.
Kama uko tayari, basi swali letu la siku ya leo ni, kwanza nitakuuliza swali moja tu, na iwapo utalijibu hili swali basi nitakupatia zawadi. Lakini ukilikosa hili swali nitakupatia zawadi na nitakupatia na elimu juu.
Ndio, niko tayari kabisa.
Uko tayari? Kabisa? Basi sawa, swali ni hili. Iwapo mtu atachemua
Naam.
kwa mujibu wa dini ya Kiislamu anatakiwa asemeje? Yaani ndio cha.
Ile akichemua tu cha. Ye sawa kabisa.
Hebu chemua kwanza. Njoo, unaenda wapi?
Eh?
Hebu chemua. Labda ukichemua utakumbuka.
Weza chemua tu ile tia ukasema astaghfirullah. Ni
Astaghfirullah.
weza chemua ukasema da nivitiliwa kidogo bro.
Uvitilia. Au useme Allahu Akbar.
Weza sema tu hivyo Allahu akbar. Yaani kuna nyingine hiyo ndio nilikuwa nataka niseme.
Kuna nyingine? Ipi hiyo ndo naitaka mimi, hiyo nyingine.
Hiyo nyingine ndio nataka niseme sasa da.
Hiyo naitaka mimi. Ipi sasa?
Yaani wajua pengine mi najua kama vile pengine mshika mtoto hivi sawa, mtoto achemue useme shala kuwa juu chini kuna mambo.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kivyangu mimi kama mimi nichemue.
Wewe ndio.
Ndo nitasema tu kama vile unsema wewe tayari.
Vipi mimi nimesemaje?
Da da. Hebu nisaidie kaka. Nisaidie tu roho safi.
Mashallah, mashallah. Umesema unaitwa Ali nani?
Ali Muhammad.
Ali Muhammad, mimi nitakusaidia mashallah.
Sawa.
Maana nakuona ulikuwa
Sajua. Kwa niko hapa lakini akili yangu iko mbali kidogo na ukaja ghafla ta.
somo kali.
Hebu nisaidie bro.
Magharibi ya karibia lakini.
Sijajua.
Sawa, mimi nitakusaidia. Bwana, mtu akichemua, yani nakunongoneza basi. Kuanzia leo uishike. Mtu akichemua, lakini tukubaliane.
Tukubaliana, ndio.
Kwa sababu nikikufundisha hujajaribu.
Ndio.
Ungejaribu ukakosa ningekupa zawadi. Na ungepata ningekupa zawadi.
Ungenipa zawadi.
Lakini hujajaribu hata kidogo. Kwa hiyo hupati kitu.
Sijajaribu. Hakuna shida.
Sawa?
Mradi nijue.
Sawa basi mimi nitakuelimisha.
Naam.
Kwa ni mpya kukosa.
Sijajua tanga kosa zawadi sina shida lakini takuwa nimpata funzo.
Basi sawa, nitakufundisha.
Ndio.
Mtu akichemua kwa mujibu wa dini ya Kiislamu anatakiwa aseme alhamdulillah. Asemeje?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam.
Cha! Unasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kisha ambaye yuko karibu yako anatakiwa aseme yarhamkallah. Asemeje?
Yarhamkallah.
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 Alafu wewe tena uliochemua uliosema alhamdulillah unatakiwa useme yahdikumullahu wa yuslih balakum. Usemeje?
Hebu
Hivyo yani nilivyosema mimi. Usemeje?
regelea.
Yahdikumullahu wa yuslih balakum. Ya hivyo hivyo twende.
Hebu regelea mara ya mwisho.
Yahdikumullahu
Yahdikumullahu ya wa yusmlahu wa yuslahu balakum.
wa yuslihu wa yuslihu balakum. Irudie sasa.
Yahdikumullahu ya rusmlahu balakum.
Hivyo?
Sinivyo? Sinivyo?
Mashallah. Basi mimi sina ziada, lakini inshallah nitakupatia zawadi kwa sababu umejaribu na tumeshirikiana, basi sina khiana.
Naam. Haina shida. Siamini.
Mimi nitakupa kitu kidogo inshallah. Hii ni bahasha, huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah, pokea na mkono wako mzuri wa kulia, alafu tusomee kilichoandikwa juu hapo.
Sawa. Naam. Muhammad Bahero Television.
Muhammad Bahero Television, chungulia ndani.
Na nashukuru kaka.
Vipi hapo?
Nashukuru.
Tamu hiyo.
Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia
Umekosa afu zawadi umepata. Na elimu juu.
bana, lakini na elimu juu pia nimpata.
Wajisikiaje?
Nasikia raha la.
Hebu sikiza sasa, hebu mwambie Sheikh Muhammad Bahero Online Television kwa hizi harakati anazozifanya hizi, wewe una ushauri gani? Na vijana pia.
Mi na ushauri wangu yani, jambo la kwanza namwombea uzima na heri. Sawa. Na Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya na uzima, azidi kuwa na moyo wa kutusaidia.
Kuwasaidia nini sasa, elimu au zawadi?
Kutusaidia sisi elimu.
Elimu.
Cha zaidi sana ni elimu, na pia zawadi pia akitupa tashukuru zaidi.
Mashallah.
Mwenyewe sasa najisikia yani nashukuru. I say nashukuru, nasikia raha.
Yale mawazo yako yameshuka kidogo.
Kidogo yanshuka.
Magharibi aiona hiyo.
Ndio hii naiona yani cheki yaja vizuri. Asante sana kaka.
Mashallah, basi waambie watu usisahau kusubscribe MBTV.
Sawa.
Waambie.
Msisahau kusubscribe MBTV.
Inshallah. Ya jamaat alkhair, huyu ni kijana mwenzetu ndani ya mtaa wa Barsheba na ametujibu maswali kama hivyo ambavyo umeona, na alhamdulillah mazuri na mengi sana yataendelea. Tuangalie ni nani next ambaye anaweza kutujibu maswali yetu inshallah. Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali shekhe? Njoo shekhe, mbona unanikimbia?
Alhamdulillah,
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Njema sana.
Ngoja nianze na shekhe wangu mkubwa hapo. Bwana, mimi naitwa Hamid Al-Haytham wa MBTV. Wewe unaitwa nani?
naitwa Suleiman Atman.
Suleiman Athmani, na wewe?
Naam.
Juma Saidi.
Juma Said. Wote wana majina mazuri matamu sana. Muhammad Bahero Online Television iko mtaani ikifanya kipindi kinachoitwa DAA'WA MTAA KWA MTAA. Tunapita mtaa mpaka mtaa mwingine. Leo tuko katika mtaa wenu tukifanya harakati za dawa. Tunauliza maswali ambayo yanaambatana na dini ya Kiislamu, na kwa mujibu wa majina yenu Na muonekano wenu nyewe ni Waislamu safi na funga imeenda, uongo?
Kabisa.
Fresh kabisa.
Kabisa.
Sasa swali la leo liko hivi. Ili swali nikikujibu, ukilijibu vizuri tunakupatia zawadi. Na ukilikosa, na mko wawili hapa mtashirikiana vizuri. Na ukilikosa tunakupa zawadi na elimu juu. Mko tayari?
Tuko tayari.
Nianze na nani?
Sote fresh.
Wewe au huyu?
Mimi pia poa
Sawa, nitaanza na huyu. Swali liko hivi. Iwapo mtu atachemua, si unajua kuchemua? Sawa, kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, wewe uliochemua utakuwa kusemaje?
Alhamdulillah.
Sauti basi.
Alhamdulillah, au sio?
Usiniulize, mimi ndo nimekuuliza wewe. Utakuwa kusemaje?
Si niyo fresh.
Vipi?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yarkanallah.
Alafu huyu ndio yupo karibu yako. Kwa hiyo huyu asemaje? Wewe ukishasema alhamdulillah, huyu asemaje?
Yarkanallah.
Tena?
Yarkanallah ama.
Yarkan Allah. Alafu wewe unarudi sasa, wewe tena unasemaje?
La swali nalo.
Wala sahau hiyo.
Turudi wewe msaidie mwenzako. Mwenzako amejibu, amesema, anasema alhamdulillah. Kisha wewe unasema yarkan Allah. Kisha yeye anatakiwa aseme tena, yeye atasemaje?
Utata kidogo.
Kwanza amepata.
Amepata.
Kweli. Hebu rudia majibu yake. Wewe tukipiga ukichemua atakuwa kusemaje?
Alhamdulillah.
Kisha yeye asemeje?
Aseme alhamdulillah.
Yarhamkallah. Yeye amesemaje? Yarkan Allah.
Anasema usemaje?
Wewe tu ulisemaje? Ulisemaje?
Hivyo hivyo japo kumsema
Vipi? Yarkan Allah. Kwa hiyo ulipata ulikosa?
likosa
Wewe unasema atakuwa asemeje? Yarhamkallah.
Kabisa.
Wewe umepata wewe, ila ndugu yako kakosa. Kwa basi mimi niko na wewe, kwa sababu umepata, mimi nitakupatia zawadi.
Sawa.
Lakini kwa sababu mmeshirikiana, yuko wapi? Sogea hapa. Nyie ndugu mnajuana wenyewe huko mlipotoka, mnapokwenda, basi mtajuana pia kwenye zawadi zangu mimi ndio ninakupatia. Nitakupatia zawadi kwa mujibu wa sheria tulivyokubaliana na ahadi insha Allahu Taala. Nitakupatia zawadi kwa mujibu wa sheria. Kama taibasha. Soma hapa.
Muhammad Bahero Television.
Chungulia kidogo ndani. Iko sawa?
Haiko sawa.
Na mkoa ngapi?
Tuko wawili.
Inatosha?
Inatosha kabisa.
Sasa mimi nitakuongezea ziada ya maneno. Ukipiga chafya umesema alhamdulillah, mwenzako anasema yarhamkallah. Mpaka hapo iko sawa. Lakini kuna cha tatu ambacho ni cha muhimu pia. Wewe uliosema alhamdulillah unatakiwa uongeze kusema yahdikumullahu wa yuslihu balakum.
Basi hiyo ndio ilikuwa inakuja na
Afu inakataa.
kabisa.
Inakuja alafu inaenda.
Inapotea.
Lakini wewe jua.
Naijua.
Basi inshallah hii zawadi itawafaa siku ya leo na mwenzako. Allah subhanahu wa ta'ala akupeni kila la kheri. Lakini nataka useme kitu gani cha muhimu unaweza kumwambia Sheikh Muhammad Bahero?
Kitu ambacho naweza mwambia ni aendelee kuelimisha Waislamu wenzie waweze kujua dini kiundani zaidi. Hilo ndo naweza sema.
Na wewe?
hivyo hivyo kama alivyosema ndugu yangu.
Wewe sema vyako bwana.
Endelee kuhimiza Waislamu na tuwe wengi sana yani.
Sawa, sasa wewe waambie watu usisahau kusubscribe MBTV.
Na usisahau kusubscribe MBTV.
Wow, that's nice. Na wewe hebu waambie usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe. Tulia. Usisahau kusubscribe MBTV.
Oh, mashallah.
Bahero.
Ya jamaat alkhair, Sheikh Muhammad Bahero Online Television. Hii ni watu ambao tumekutana nao katika huu mtaa. Tuangalie ni nani zaidi anaweza kutujibu maswali yetu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Salama.
Kwema.
Salama.
Bwana, mimi naitwa Hamid Al-Haythami wa MBTV, yani Muhammad Bahero Online Television. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hassan Omar.
Hassan Umar.
Yeah.
Bila shaka kwa majina na mavazi wewe ni Muislamu. Umefunga.
Yeah.
Muhammad Bahero Online Television tuna kipindi kinaitwa DAA'WA MTAA KWA MTAA, na leo tuko katika mtaa wenu. Mungu amejalia tumekutana na wewe na hii dawa imekuangukia wewe. Swali letu leo hewani linasema yani kwanza nitakuuliza swali na iwapo utalijibu hili swali basi inshallah nitakupatia zawadi, lakini ukilikosea hili swali pia nitakupa zawadi. Unasemaje?
Sawa.
Yani ukilijibu zawadi, ukikosa zawadi. Uko tayari?
Sawa, uliza.
Bismillah. Swali ni hili. Iwapo mtu atachemua, si unajua kuchemua? Iwapo mtu atachemua kwa mujibu wa dini ya Kiislamu anatakiwa kusemaje? Yani hapo ndo umechemua cha. Watakuwa kusemaje? Dini imekufundisha usemeje?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, yani bongo lako linafanya research afu likakutana na alhamdulillah. Yalla. Sasa wewe ndio ushasema alhamdulillah. Mimi niko pembeni yako, natakiwa kusemaje? Niseme a
Seti useme hiyo kidogo ina nini?
ya kutatiza, imekukimbia, imekutoka. Sasa hapo uko peke yako, nadhani nani anaweza kusaidia?
Sheikh.
Ah, yule sio wako.
Sasa mimi niko peke yangu, hakuna mwenye anaweza nisaidia.
Kwa hiyo hapo unakufa nalo mwenyewe. Basi sawa, kwa sababu uko peke yako na hakuna kukusaidia na nimekuahidi nitakuelimisha, basi acha nikuelimishe. Unanipa ruhusa hiyo?
Sawa.
Inshallah, mimi nitakuelimisha. Iwapo mtu amechemua kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, tunafundishwa aseme alhamdulillah, na umepatia kabisa. Na mtu ambaye yuko pembeni anatakiwa kusema yarhamkallah. Anataka kusemaje?
Yarhamkallah.
Unaijua hii au ndo kwanza unaijua leo?
Naijua.
Uliisahau kidogo. Na wewe uliosema alhamdulillah ambao umechemua, unatakiwa urudishe maneno ya mwisho useme yahadikumullahu wa yuslihu balakum. Usemeje?
Ya, eh?
Yahadikumullahu wa yuslihu balakum.
Yahadukumullahu wa yuslihu balakum.
Hapo umeelewa vizuri kabisa au utasahau tena?
Sitasahau.
Basi inshallah, mimi sina khiana, nilikuahidi nitakupatia zawadi kama utakosea pamoja na elimu, basi mimi nitakupa zawadi na elimu ndio hiyo nimeshakupatia. Naomba ukamate hii kisha tusomee kilichoandikwa hapo juu.
Muhammad Bahero Television
Chungulia kidogo ndani. Taratibu tu.
na 100.
Vipi, inatosha?
Iko sawa.
Bukheri kabisa. Hebu niambie, una lipi la kumwambia Sheikh Muhammad Bahero Online Television kwa juhudi za dini anazozifanya hizi?
Pia hii ni mzuri kuelimisha wenye hawaelewi pia kuhusu Uislamu. Ya. Yaani kueneza dini pia mtaani. Ya, kwa wenye hawaelewi wanapata kuelewa.
Masha Allah, waambie watu usisahau kusubscribe MBTV.
Subscribe MBTV, like,
Comment.
comment, share. Yeah.
Okay, ya jamaat alkhair, huyu ni ndugu yetu ndani ya huu mtaa wa Barsheba, na umeona namna gani ameweza kutibu maswali yetu kwa ufasaha. Ziada sina ya maneno. Hii ni Muhammad Bahero Online Television na hapa ni tamati. Sina ziada ya maneno, nafunga huku nikisema wabadu wakatabahu faqir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.